Namshukuru Mungu tena, watu wa Mungu, asubuhi ya leo. Karibu tena katika channel hii ya Dr. Wilson Swahili Channel. Basi amjambo na karibu. Semina yetu inaanza kesho pale sehemu za Busia, Bumala pale center. Tutaanza pale asubuhi kuanzia saa 5, saa 4, saa 5 hapo, na tutakuwa tunaendelea kila siku. Sasa jitahidi mahali ulipo uweze kuingia. Ni mkutano utakaokufaa na hautajuta kuingia katika mkutano huo. Katika chaneli hii nimejitolea kwa moyo wangu tu, nikasema wacha nifunulie watu mambo ambayo ninajua vizuri yanaweza kuwasaidia. Hasa leo ni aina ya video ambayo ni unique sana katika eneo za watu wa biashara. Unajua kuna vitu ambavyo huwa ninasema ukipata ili na ufanye hivi itakusaidia hivi na vile, lakini huwa hiyo vitu si lazima niwe navyo. Vitu vingine huwa ninajua mahali vinapatikana na mimi sina, lakini najua mahali vinapatikana. Alafu vitu vingine huwa niko navyo, na vitu vingine huwa ninavitumia hata kutengeneza product za kufanya hiyo kazi nitakuwa nimefundisha. Sasa kama unataka kuvuta makastama kwa business, kwa biashara, kuna recipe ambazo nimejaribu kuweka hapa, lakini ujue hii mambo inataka elimu ya juu. Unaona vile nimefundisha habari za elements, vipengele. Hata kuna wengine mnauliza nitajuaje kipengele changu? Si unaona sasa? Na unaona mimi sina nafasi ya kufundisha mtu mmoja katika WhatsApp, kwamba sasa nianze na mtu mmoja nimfundishe kwa WhatsApp ndio nikuje kwa mwingine. Niko na watu maelfu yenye nazungumza nao. Sasa ndio maana nikitengeneza semina kama hizi, mnakimbia, mna sacrifice, mnakuwa hapo kwa muda kuweza kusikia, maana yale mambo utabeba kutoka pale huenda ikaenda kugeuza maisha yako yote. Sasa kama hii video nataka kufundisha jinsi ya vitu ambavyo unaweza kutumia na watu wasipite biashara yako. Yani always watu watakuja kwa biashara yako, utakuwa na makastama kila wakati na kila masaa. Kuna vitu vingi sana lakini vinapitana nguvu. Vitu hivi vinapitana nguvu kutokana na elimu ambayo labda umepewa. Naweza kuona mtu aliye na element ya fire, ya moto, akitumia vitu fulani fulani inaweza kumletea faida na watu wakuje kabisa, tofauti na mtu aliye na element ya maji. Na utakuta kuna bidhaa fulani ambavyo mtu aliye na element ya maji anaweza faidika pakubwa kuliko mtu aliye na kipengele cha upepo. Sasa hizi ndio siri ambazo zinaitwa kwa kizungu mysteries. Na hizi mysteries Mungu ameweka watu, anawafunulia watu tofauti tofauti kulingana na karama na mwito na kusudi la Mungu katika maisha ya mtu yule, ndio aweze kuletea watu kwa generation hii. Sasa leo ninawafundisha jinsi ya kuvuta makastama kwa biashara. Kuna aina ya vitu ambavyo nataka kukupatia. Ni vitu tu ambavyo ukivipata unafanya vile nimekuambia. Mwanzo nimewaambia mumwamini Mungu. Mumwamini Mungu kwa kumtumikia.
Kitu ya kwanza kabisa nitakusaidia ni kumwamini Mungu kwa kumtumikia. Uwe mtu mwenye moyo safi. Uwe mtu ambaye usitakie wenzako mabaya. Uwe ni mtu ambaye mikono yako ni misafi. Yaani wewe huna lawama kwa kumwaga damu za watu. Na ukiona mwenzio amefaulu unafurahia na yeye. Na usiwe na kijicho wala wivu na mwenzako. Kama vile Mungu amemfanikisha yule, na wewe pia utafanikishwa. Ni mambo ambayo yanachangia sana watu wengi hata mambo yao kuharibika. Kuwa na wivu, kuwa na kijicho, kutotakia wengine mazuri, inafanya huwezi endelea wewe mwenyewe. Kwa hivyo recipe hizi nawafundisha wanangu, naomba kabisa mioyo yenu ipigwe konde na kusema nimetabika miaka mingi, masaa imefika ya ufahamu huu, wacha moyo wangu niuweke sawa ili niweze kutumia vizuri nifanikiwe. Miaka iliyosalia mbele yako inaweza kuwa miaka matumaini makubwa. Siku ambazo ziko mbele yako hazitakuwa za aibu. Haujapandiwa shida miaka yote. Unaweza kufanikiwa na Mungu anaweza kukufanikisha wakati wowote, saa yoyote, katika jambo lolote lile ambalo amekusudia. Kwa hivyo usikate tamaa, usivunjike moyo, wala usiwe na uchungu mtu mwingine akiendesha gari nzito. Haujui gharama gani amelipa, haujui amelala nje mara ngapi, haujui ametabika wapi. Kama labda ameipata kwa haki au labda ameipata kwa wizi, huwezi jua, ama unyang'anyi ama ukarimu, udhalimu, kama sacrifice za wanadamu ama kuuza drugs ambazo zimekataliwa, biashara ambazo si halali. Wewe usitamani kuwa kama mtu mwingine, tamani kuwa kama wewe mwenyewe, na uombe Mungu na ufurahie na wenzako na uone kwamba Mungu ako na mpango mzuri juu yako. Sawa, jambo la kwanza, uwe na mioyo safi, pendeni Mungu, tumikia Mungu kwa moyo na kwa dhati, utaona Mungu akufanikisha. Uwe na usafi wa moyo na usitamani kuona mabaya kwa mtu. Tamani na wewe vile unavyotamani mazuri, na wewe pia utamani mazuri kwa mtu mwingine. Wewe ni watu wa kuingia kanisani, kutoa dhabihu zenu na michango yenu kwa kanisa. Huduma zina, unapotambua madhabahu ambayo unaona haya madhabahu yanaweza kuwa mazuri, jiweke pale, uyapandie mbegu pale. Huduma zako ziwe pale, dhabihu zako ziwe pale, uhesabiwe katika ufalme wa Mungu kama mwana. Mwamini Yesu Kristo awe personal savior wa maisha yako. Alafu sasa huwa ukipractice hizi vitu ambao nasema, maisha yako itageuzwa mkondo. Sasa nazi, tunda la nazi ndio unatakana kuwa nalo. Tafuta tunda la nazi, yani a fruit of coconut. Ya pili, tafuta chumvi ya mawe nyeupe. Chumvi ziko aina nyingi. Sasa kwa hili tafuta ya mawe nyeupe. Ya tatu, tafuta asali, asali ambayo haijachanganywa. Alafu la nne, tafuta juisi ya mua ama miwa, alafu utatoa ndani ile maji ya miwa, ile juisi yake. Unanielewa? Ile ndiyo inatengeneza hata sukari. Sasa hiyo juisi ya miwa ndio nataka. Sasa kile utakusaidika nayo, tafuta miwa, alafu usiage, utoe ndani maji yake, ama utafuta hayo maji tu, mtu akusiagie upate. Utachukua hiyo asali uchanganye katika maji ya mua ambayo utakuwa umepata. Chukua hiyo asali uchanganye katika maji ya miwa ambayo utakuwa umepata. Alafu mwaga ndani ya nazi, ile maji ya nazi. Changanya maji ya miwa, changanya asali na maji yale ya nazi. Okay? Alafu weke chumvi ndani, chumvi kidogo ndani. Sasa sina hizo bidhaa hapa, ni kufundisha nafundisha tu, lakini pia mahali nipo nitaweza kuvitafuta ili nikuonyeshe. Nazi mnajua, tunda la nazi. Alafu asali pia unajua, mua unajua. Sasa ile maji yake ndio itatakikana. Chumvi nyeupe ya mawe mawe unaijua, inaitwa chumvi ya baharini. Chukua tunda la nazi, kata liwe lina shimo. Sasa usimwage yale maji, maana hayo maji inatakikana. Alafu chukua asali umwage ndani, uchanganya hapo. Chukua maji ya mua umwage hapo ndani. Chukua chumvi kidogo uweka hapo ndani. Alafu utafute kitu ufunike, ushake shake. Sasa kuna maji yanaitwa the Jerusalem water. Hapa ndio najua wengi mtajaribu kuniuliza, sasa daktari, hiyo maji inapatikana wapi? Kuna maji ambazo huwa natengeneza, nayo maji yanaitwa Jerusalem water. Hata saa hizi niko nayo. Hayo maji ni special kwa ajili ya kazi fulani fulani katika maisha. Hasa unaona hapa leo ninakutajia mojawapo ya kazi ambayo inahitajika kutumika kwa maji hayo ya Jerusalem. Sasa utachukua Jerusalem water alafu changanya ndani ya hiyo maji mengine na hiyo asali. Alafu sasa ukalishe mahali kwa siku 14. Hizo siku 14 wakati ambapo unakaa, utakuwa unaamuka usiku wa manane, unaomba, unafanya maombi kulingana na tamanio la moyo wako kwa biashara yako, vile unataka watu waje. Lakini hizi siku 14 utakuwa unafunga. Utakuwa unafunga kuanzia saa 12 asubuhi, alafu unafungua saa 9. Saa 12 asubuhi unafunga na unafungua saa 9 kwa siku 14. Lakini hizo siku 14 kila usiku utakuwa unaamka unachukua ile tunda limechanganywa na maji yote na hiyo nini, unaomba nayo maombi ya moyo wako kulingana na vile unavyotaka ikue maisha yako na biashara yako ikue. Nafikiri tunaelewana. Hiyo itakusaidia kulete mabadiliko makubwa katika kazi ya mikono yako. Siku 14 zikiisha, basi ile vitu vyote nenda ukamwage kwa besheni, alafu umwage ndani maji ya kawaida. Ingine kaoge na ingine katumie kuosha floor ya biashara yako, kama ni restaurant, kama ni duka, upanguze hiyo maji kwa floor nayo. Umemaliza hivyo, utavuta makastama mpaka ushangae. Watu watapenda kuja kwa biashara yako. Nimekufundisha kitu ambacho kitakuletea mabadiliko makubwa katika eneo la kibiashara. Asante mtu wa Mungu. Bwana Yesu akubariki na kuombea mema. Hii video ikuletee faida asubuhi ya leo. In Jesus name.